Shirika la maendeleo la Umoja wa Mataifa UNDP limetiliana saini mkataba wa ufadhili wa miradi ya mazingira itakayotekelezwa na vikundi vya kijamii hapa nchini. Akizungumza katika hafla ya utiaji saini mkataba huo jijini Dar es Salaam, Katibu Mkuu Ofisi ya Makamu wa Rais Profesa Faustin Kamuzora amevitaka vikundi hivyo kutumia vyema ufadhili huo kutunza mazingira ili kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi.
Wakati kila mtu alipokuwa anawasilisha angalau kifupi hizi shughuli za mradi kila mtu atakazozitekeleza, na nimefurahi kuona kwamba sote tunatoka maeneo mbalimbali ya nchi yetu, na kiuhakika yale madogo madogo tunayoyafanya kwenye swala la kuhifadhi mazingira ndiyo linatufikisha kwamba kama taifa tutakuwa tumehifadhi mazingira yetu. Sote tunafahamu kwamba hali ya mazingira ya nchi yetu kwa sasa, kutegemea na taarifa ya hali ya mazingira ya mwaka 2014 iliyotoka, lakini na sote tunaosafiri kwa njia moja au nyingine tunajionea kwamba hali ya mazingira sio nzuri, na kama taifa tusipofanya ya kufanya leo, hali ikiendelea kuwa mbaya, tutatenda dhambi ya kuachia watoto wetu na wajukuu wetu hali ya nchi ambayo sisi tulipokea ikiwa katika hali nzuri, na bahati mbaya tunawezekana hata tukiwa tukifa tutakwenda kuulizwa, mbona sisi tumewaachia urithi mbaya watoto wetu. Kwa hiyo mimi nadhani swala la uhifadhi wa mazingira ni swala la kimaadili, lakini ni swala zima ambalo kila mtu inabidi ajiulize kwamba je, kama mimi nilikuta kijito fulani kinatitirika maji, mimi nitakiacha hivyo?
Upande wake mwakilishi wa UNDP hapa nchini David Omuzuafo amesema ushirikiano kati ya serikali na wadau wa maendeleo unahitajika ili kuwaletea wananchi maendeleo, huku akiahidi UNDP kushirikiana na Tanzania katika juhudi hizo. Vikundi 64 vimeshinda kati ya vikundi 300 vilivyoshindanishwa kupata ufadhili wa utekelezaji wa miradi ya hifadhi za mazingira ambao utagharimu shilingi bilioni 2.5.